Dawa.
Eh?
Dawa.
Tabia, lakini pia hata muonekano pia unaweza ukawa unasema mimi bwana ni sawa, ni tabia hizo mtu anaweza kanazo, lakini mwanamke mwenye shepu hii au muonekano huu mimi naye hapana. Kwa hiyo pia ni vizuri ungeweka hizo.
Si watasema hado anachagua, si wataniambia hivyo.
Sasa manake sasa anaweza akaja ambaye pengine wewe si, yani si aina ya mwenza ambaye unamtaka.
Type unaitaka. Sikiza, nakuja kwenye nani, kwenye tabia.
Anza na tabia.
Na mi napenda usiwe nani dada mbea mbea, unaona, usiwe na kimdomo mdomo kile kisauti kisirani, unaona. Sipendi wewe mkorofi kukoroma tu, hey, hey, unanikoromea unakuwa jeuri. Kwani maji unashindwa kupeleka mwenyewe? Na wakati mwanzo ulikuwa unanipelekea maji, lakini safari hii tu, kwani hauna mikono, hauna mikono, hauna miguu nikupelekee maji? Unaona, ndio ile nikasema labda ukiwa na kakipato, unaona, uwe na kipato au hauna, usije ukaleta dharau. Sababu mimi naweza nikapata kipato kama wewe hauna, nikakupa mama, chukua hii hapa, nikakupa ubunifu, chukua hii nani, weka hapa, kaanga miogo, kaanga kuku. Baadaye kile kipato uko na kipata pato, ukaanza kuwa tena jeuri, jeuri kwangu. Na wewe ambao labda unayo nayo ukaja tena ukawa jeuri kwangu, kwa kuwa umenizidi nini kipato. Unaona, ni hivyo tu na kuheshimu,
Sawa. Na
kuniheshimu, nasikia kuniheshimu, kuheshimu wazazi pande zote mbili, kwako na upande wangu, yaani kuheshimu pande zote mbili, ndugu jamaa, na kumheshimu mtoto wangu.
ndio.
Ehe, unamheshimu. Ndio hivyo hivyo ndivyo tu vigezo.
Mtoto wako ni kumpenda zaidi, yani ampende.
Kumpenda.
Kwa sababu anasema ukipenda ua penda na boga lake. Umempenda Adolfu, mpende na binti yake, mpende na mwanaye. So unapenda Adolfu tu alafu binti yake umpende. Ah, umempenda yeye, basi na mtoto wake umpende, sio umnyanyase.
Sio anatoka huko anakuja kusalimia hapo, unamletea jeuri jeuri hapa, unaambia osha hivyo vyombo sijui nini nini.
Unamletea jeuri.
Ah ah, yeye amekuja kuja kutusalimia tu.
Na, hizo ni tabia. Na kwenye muonekano una vigezo vyovyote ama yoyote tu ili mradi?
Siwezi kusema yoyote tu. Ya kwanza unaona mnani, yani awe unaona ani sijui hapo nielezeje, yani hapo kigezo, yani mwonekano wako uwe mzuri, unaona mwonekano wako uwe mzuri. Halafu kingine pale pale kwenye tabia, sipendi sasa, kabla sijaja kwenye mwonekano, sipendi wewe dada unikuja mazoea eti umepakiwa eti wao wanaume eti boda boda, kanipa lifti, sio unacheka cheka na sipendi, utacheka sipendi. Kama hivyo yote huwezi, naomba usinitafute. Hata wewe ambao ulikuwa wewe nani wewe wa mianzini, huyu ambao uliniambia tuje tuonane, ambao ulikuwa unataka uje kwangu Debora, sipendi. Yani kama hivyo vigezo hivyo huwezi, usije. Na hiyo gari yako uliosema na usafiri hapa nije nayo, ambao nikakuzuia, sipendi. Yaani sipendi, yani kweli unacheka na wanaume, na kama ukishakuwa ndani kwangu hamna eti tu sijui rafiki yangu eti anakuja eti ameingia ndani, unaona unamkalisha ndani, mwambie asubiri huko huko nje, anipigie simu kama ana credit unipigie wewe, yakae huko nje, sio mpe maji amekaa huko, hapana. Wewe humu ni kwako, ni kwako na mimi basi, na ndugu zangu wanayekuja. Haya, nakuja mwonekano wako uwe mzuri, ukiwa hata modomodo type ile modomodo wanaita sijui namba moja,
Modo modo inamaanisha nini? Mnene, mwembamba ama saizi ya kati?
yaani modomodo unakuta mwembamba mwembamba, kembamba ndo wanamuita modo, unaona, afu kafupi kafupi, yaani kafupi kembamba tu ndo wanamuita modo,
Mwembamba, mwembamba. Kembamba kafupi.
Ndo wanamuita modo. Halafu kidogo nyuma anacho cha kuvalia kanga, unaona, na maziwa sana vilikuwa vimesimama saa 6, sita kasoro, unaona, sio mbaya.
Kwa maana hiyo ni kwamba awe ambaye hajazaa ama unamaanisha nini? Awe ambaye hana mtoto.
Ambaye ana mtoto.
Kwa sababu swala la maziwa nafikiri Mwanamke akishakuwa amezaa na ameshanyonyesha maziwa kidogo yanakuwa.
Ambaye atakuwa na mtoto Yamelala.
Kwa hiyo unataka yule ambaye hana mtoto hajazaa bado.
Ehe, unaona. Na kingine au uwe hata kama ni mrefu mrefu saizi ya kati, lakini mwili wako uwe umekaa kishepu na rangi uwe hata ukiwa na rangi ya amso maji ya kunde, unaona, chokoleti si mbaya kule rangi, na kama ni weusi huwa na ule weusi beautiful America, unaona. Ehe. Na nyuma kidogo pana mvuto na usiwe na kitambi. Unaona, mtoto wa kike unakuwa na kitambi. Ninavyosema kitambi, yani tumbo kubwa. Maana ndugu mtangazaji, kuna wengine unakuta vitambi vyao wanakunywa pombe, kuna watu wanatumia sindano, sijui vidonge, minjiti, ndio maana matumbo makubwa. Ukiwa na tumbo flati, mi huwa ni kipaumbele sana, tumbo flati na maziwa. Kweli mimi hapo kwangu unakuta unanichanganya, unaona. Kwa hiyo vigezo mi naona ni hivyo tu.
Adolfu, mimi ni kushukuru sana, tumepata wasaa mzuri wa kuongea na tumeongea mengi sana na umejieleza vya kutosha kabisa. Mimi nafikiri kwa leo tuishie hapa, lakini pia tupige kama kawaida yako, maana mimi na tukimaliza huwa tunafanya maombi. Sasa nikasema hii ya maombi ya leo itabidi pia tuyaweke wayaone kabisa maombi ambayo utayafanya. Kwa hiyo tunapoomba, tunapokwenda kuomba, kwa kuwa tumemaliza kipindi chetu kwa leo, maombi haya nitaweka kwenye skrini pia yataonekana.
Kabla hapo ya nani, mi napenda tena, napenda mtoto, unajua mi napenda kudekeza. Napenda mtoto uwe na ile sauti ile ya kudekeza, udeke ukadekeka, unaona. Mi ni mtu wa kudekeza na kudekeza, yaani utadeka, utadekeka. Unaona, nikikubembeleza unabembelezeka. Napenda ile sauti ile ya kudeka. Jamani, unaona, naona raha, raha. Kwa hiyo kama uko popote pale.
Yaani mtoto wa kike ndo anadeka au wewe ndo unadeka?
Mtoto wa kike anadeka. Na sio yeye tu, hata mimi namdekeza. So unajua sisi ndio tutakuwa tudeke, watubembeleze sisi.
Mnadekezana.
Eh, lakini Lakini mimi najua kumdekeza.
Yeye anadeka na wewe mnadeka, mnadekezana. Sio sauti ya ukali ukali.
Mimi najua kudeka vizuri kama nikwambia unasikia nani chazi?
Yeye anadeka mnadekezana.
Nishawahi kuwa ngoja ndugu watazamaji nisahau au sijui nitaelezea vipengele vingine. Nishawahi kuishi na mwanamke hapa, dada kazuri, unaona, namdekeza, kaambia wewe, mimi nishadekezwa tokea tumboni mwa mamangu, unaniletea mambo gani hayo?
Huyu mwanamke ndo akasema hivyo. Hataki mambo ya kudekezana.
Aliniletea shida. Wewe usiniletee nani.
Arachuga huyo.
Nikasema
Arachuga huyo akaambia usiniletee mambo ya kudeka Arifu.
usiniletee mambo ya kudeka urifu. Wewe nini wewe? Unaona? Aisee, vipi wewe? Nikashangaa hata kuongea kwenyewe, unaona? Tulikaa nini siku moja tu.
Mkashindwana.
Tukashindwa, alinipiga humu na mwiko, nilikimbia chumba cha jirani.
Eh?
Alikimbiza nikakimbia chumba cha jirani kule. Asubuhi asubuhi saa 11, 12 ndo majirani wakaja hapa. Tukamuondoa, nikampa nauli, akaondoka. Mamake akafika kule, mamake akasema mwanangu alikupenda sijui, nikamwambia mtumia ananiongelea afu anakuwa mkali hapo anani, nikamwambia wala. Unaona, na kingine jamani, hata naomba nikiwaelezea watazamaji msije ukasema eti kweli Sharo kumbe ilikuwa tapeli mwizi. Hapana, nishawahi kugonganisha humu ndani humu, unaona. Kumbe watoto wa chuga sio wa kuwachezea. Kuna walipasua humu chupa, walitaka kunimaliza, nilikimbia. Wengine wakanipiga, wengine wa humu walishawahi kunipiga humu ndani. Majirani ndo wakaja kunisaidia usiku. Huyu alikuja mara mwingine akaja bila taarifa.
Ilikuwaje hiyo?
Kuna mwingine ndo alikuja, unaona.
Wote walikuwa ni watu wako.
Ehe. Mwingine akaja bila taarifa. Sasa ile kugonga ile, mimi kufungua mlango kumchungulia, nikafunga mlango naye anasukuma akabana, sio ukuta hapo ni mdogo. Akaweka huko mguu akabana, na yule akamwambia mwache nani huyo? Na akanivuta hiyo akaingia. Ehe, ikawaje wakakubaliana wenyewe. We.
Nilianza kupigwa kuanzia humu mpaka pale barazani, kakalishwa chini. Majirani hawa ndo wakanisaidia. Unaona, kuna huyu baba hapa yuko anaitwa Baba Baraka, ndo akanisaidia na Baraka mwenyewe, Baraka Ndege, wakanisaidia na majirani, wakaondoka usiku, wakawa ni marafiki. Nikasema hawa, nikasema ndo siwataki tena mijitu ya huko, kumbe wanaweza wakakumaliza. Chupa kwanza, chupa ya chupa tu, chupa ya soda ilipasuliwaga, nikakimbizwa, nikakimbia. Unaona, kwa hiyo ndio maana mimi napenda we mtoto wa madeko, madeko yako mimi nakubembeleza, sauti yako ile nini ambayo inabembelezeka, sio eti madeko eti ile mimi nimechoka bwana baby, mimi nimechoka. Hapana. Unaona, wewe ongea tu madeko, utaona mwenyewe hapo utafika, yani hapo utafika utasema huyo kweli nimepata. Utasema utajuta, kwamba umepatikana. Kwa hiyo mimi naomba kwako wewe, mimi nisijute niseme nimepatikana, bali mimi nataka niseme nimepata, na kwangu utasema nimepata, sitasema nimepatikana. Kuwa uje uwe mama bora ndani ya nyumba yako, sio bora mama. Na mimi nitakuonyesha kwamba mimi ni mwanaume bora, sio bora mwanaume. Nitakujali, yaani nitakujali. Wewe utaona mwenyewe, utaona mimi nitavyojitahidi makeke kwa ajili yako wewe. Unaona, usinidharau, uniheshimu, masharti tutakayopeana humu tuyazingatie. Sio kama umenielewa? Ndio hivyo, nakuomba usinipigie simu ukaanza sijui eti njoo nifuate hapa, njoo sijui ni na sio eti usiku saa 6 sijui saa 5 naye uje, hapana. Unaona, saa 2 sawa, njoo saa 3 njoo usiku, saa 12 sijui saa 10 mimi nakufuata huko huko.